Na leo tunazungumzia kukamilika kwa awamu ya kwanza na kufunguliwa kwa awamu ya pili ya udahili wa shahada ya kwanza kwa mwaka wa masomo wa 2024 2025. Tutakumbuka na tukiangalia katika tovuti ya Tume ya Vyuo Vikuu, lakini tukirejea mazungumzo yetu na nyinyi waandishi wa habari siku ya tarehe 15 mwezi wa 7 2024, ilikuwa ni siku rasmi ya ufunguzi wa udahili wa wanafunzi katika shahada ya kwanza kwenye vyuo vyetu vya elimu ya juu kwa mwaka 2024 2025. Kwa hiyo tulifungua dirisha la kwanza tarehe 15 mwezi wa 7 na hili lilikwenda mpaka tarehe 10 mwezi wa 8 2024. Kwa hiyo waombaji walitumia fursa hiyo kuweza kuomba katika vyuo mbalimbali vya elimu ya juu ambavyo vimeruhusiwa kudahili kwa mwaka wa masomo 2024 2025. Sasa kipindi baada ya pale kilikuwa ni kipindi cha vyuo vya elimu ya juu kuchakata kupitia katika bodi zao na seneti zao na kuweza kuwachagua wale ambao wamekidhi vigezo stahiki katika programu mbalimbali. Sasa ninachotangaza hapa leo ni kukamilika kwa hiyo awamu ya kwanza, na katika hiyo awamu ya kwanza tulikuwa na jumla ya waombaji 124,286 ambao hawa walifanikiwa kutuma maombi yao katika vyuo ambavyo vimeruhusiwa kufanya udahili, na tulikuwa na vyuo 86 vya elimu ya juu. Tulikuwa pia na program au tunazo program mpaka sasa 856 za shahada ya kwanza, na ukizitazama hizi sasa kuna ongezeko ukijaribu kufananisha na mwaka jana ambapo tulikuwa na program 809. Kwa hiyo kuna ongezeko la program 47. Vile vile kama unafanya ulinganifu wa nafasi za shahada ya kwanza tulizonazo vyuoni, mwaka jana tulikuwa na 186,289 na mwaka huu tuna nafasi 198,986. Kwa hiyo utaona pia tuna ongezeko la nafasi katika program za shahada ya kwanza nafasi 12,697. Hii ni sawasawa na ongezeko la asilimia 6.8. Kwa hiyo haya pia ni mafanikio makubwa kwa vyuo vyetu vya elimu ya juu kuendelea kuongeza fursa ili kuwezesha vijana wetu wanaohitimu kidato cha sita, lakini wale pia wenye sifa stahiki za diploma na sifa zingine linganifu kuweza kupata nafasi katika vyuo vyetu vya elimu ya juu nchini Tanzania. Na katika awamu hii ya kwanza sasa iliyokamilika, jumla ya waombaji 98,890 sawa na asilimia 79.6 ya waombaji wote hawa wameshapata udahili kwenye program na vyuo ambavyo waliomba, vyuo ambavyo walivichagua. Na tunatarajia kwamba idadi ya waombaji lakini idadi ya watakaopata udahili itaongezeka katika dirisha hili litakalofunguliwa leo, dirisha la pili. Kwa hiyo hii idadi ya 98,890 ambao wameshapata, tunatarajia kwamba idadi ya watakaopata udahili itaongezeka. Sasa wakati wa udahili, kwa sababu maombi haya yanatumwa kwenye vyuo, kuna waombaji ambao wanapata chuo zaidi ya kimoja. Kwa hiyo tunapotangaza kuna waombaji ambao wamepata chuo zaidi ya kimoja, na tunatoa wito sasa kwa waombaji hawa watapokea ujumbe mfupi, na hii ule ujumbe unakuwa na code fupi ambayo wanatakiwa kuitumia kujithibitisha. Sasa amepata chuo X, anapata na chuo Y. Sasa achague anataka kwenda chuo gani. Kwa hiyo anachukua huo ujumbe mfupi ambao utatumwa kwenye namba ya simu aliyoitumia wakati anaomba udahili, na pia utatumwa kwenye email yake aliyoitumia. Kwa hiyo atachukua hiyo namba ya siri Ataingia kwenye chuo anachokitaka, kwenye mfumo wa chuo anachokitaka, ataweka hiyo namba, atakuwa ameshajithibitisha kwenye hicho chuo. Habari, zoezi hili la kujithibitisha linaanza leo tarehe 3 mwezi wa 9 na litakwenda mpaka tarehe 21 mwezi wa 9. Kwa hiyo nitoe wito kwa waombaji wote ambao wamepata chuo zaidi ya kimoja na waweze kuchukua huo ujumbe mfupi na kujithibitisha kwenye chuo anachokitaka. Kwa urahisi wa rejea, waombaji wanaweza kuingia katika tovuti ya Tume ya Vyuo Vikuu, wataikuta orodha pale. Wataikuta orodha imewekwa kwa wale waombaji tu ambao wana chuo zaidi ya kimoja. Kwa hiyo anaweza akaangalia pale akaona kwamba amepata chuo gani na chuo gani. Lakini vinginevyo akiingia katika ile akaunti yake kwenye chuo kingine chochote kile alichokipata na anakipenda, ataona pale ule mfumo unamwambia thibitisha, thibitisha. Kwa hiyo yeye sasa atatumia ile namba ya siri aliyopewa, alafu ataiweka pale. Kama itatokea muombaji hajaweza kupata hiyo namba ya kujithibitisha kupitia ujumbe mfupi wa SMS au kupitia email yake, aingie kwenye mfumo wa chuo kile anachokitaka sasa kujithibitisha, alafu ataona kuna mahali ambapo inamwambia kuomba huo ujumbe. Kwa hiyo atagonga, atabofya pale, ataweza kuweka namba yake ya simu na ataweza kuupokea huo ujumbe, ataweza kuuomba, ataupokea, alafu atautumia kujithibitisha. Sasa jambo lingine kubwa katika udahili kwa leo ni kufunguliwa kwa awamu ya pili ya udahili kwa mwaka wa 2024 2025. Kwa ratiba ya udahili kwa mwaka wa 2024 na 2025, kwa namna ambavyo wadau walikubaliana ni kwamba tutakuwa na awamu mbili, na hii sasa ni awamu ya pili, na awamu zote hizi sasa ni awamu ndefu. Kwa hiyo leo tunafungua awamu ya pili ambayo itaanza leo tarehe 3 mwezi wa 9 mpaka tarehe 21 mwezi wa 9. Kwa hiyo hiki ni kipindi sasa cha waombaji wale ambao hawakuweza kupata udahili kwa sababu moja ama nyingine, au walichelewa kutuma maombi yao, walikuwa hawajatuma, basi tunaomba kwamba waombaji hao watumie vizuri muda huu wa takriban mwezi mmoja kuanzia leo tarehe 3 mwezi wa 9 mpaka tarehe 21 mwezi wa 9, ili sasa waweze kutuma maombi yao kwenye vyuo na programu wanazozipenda. Nitoe wito sasa pia kwa vyuo vya elimu ya juu kwamba sasa vifungue mifumo yao kwa ajili sasa ya kuweza kupokea tena maombi katika awamu hii ya pili, na zifunguliwe zile programu ambazo zina nafasi, kwa sababu baadhi ya programu zimeshajaa katika awamu ya kwanza. Kwa hiyo sasa zile programu ambazo zina nafasi zifunguliwe katika awamu hii ya pili, ili vijana na wananchi kwa jumla wale ambao hawakuweza aidha kutuma maombi yao au hawakuweza kupata nafasi katika awamu ya kwanza kwa sababu mbalimbali, basi waweze kutumia nafasi hii kuweza kutuma maombi yao. Nitoe wito sasa kwa waombaji wa udahili wa shahada ya kwanza kuwakumbusha tu kwamba masuala yote yanayohusu udahili au kujithibitisha katika chuo kimojawapo yawasilishwe moja kwa moja kwenye vyuo husika. Vyuo hivi vina madawati na katika tovuti zao pia wameweka namba zao za mawasiliano, na madawati haya yapo kwa ajili ya kuwasaidia waombaji kutatua changamoto mbalimbali ambazo wanaweza kukutana nazo. Changamoto inaweza kuwa ni kwenye kujithibitisha, changamoto inaweza kuwa wakati wanatuma maombi yao, labda kuna vitu mwombaji hajaelewa, basi tunatoa wito kwamba masuala haya ya udahili, changamoto zozote au kutaka kufahamu zaidi, aidha sifa stahiki au kufahamu taarifa za chuo kile, wawasiliane moja kwa moja na vyuo husika. Lakini pale patakapokuwa na changamoto ambayo muombaji anadhani kwamba hakupata utatuzi wa kina, wasisite pia kuwasiliana na Tume ya Vyuo Vikuu kupitia aidha email zetu au simu zetu, Na wale watakao kuwa jirani, kama anafikiri anaweza kufika, pia watapata usaidizi.
Pamoja na TCU.
Vyuo Vikuu kwa maendeleo, twende pamoja na TCU.